Alright, mambo vipi mtazamaji wa Mpenja TV? Hope uko poa, na kama uko poa basi ni jambo jema sana. Mimi naamini siku yako imekuwa bomba sana, lakini katika kuimalizia siku yako nikaona nikuletee hii hapa story ambayo hope mwenyewe utashangaa kwa sababu hiki ambacho kimetokea hakuna aliyetegemea kwa hali ambayo ilikuwepo. Tunafahamu siku kadhaa zilizopita msanii Ibra TZ aliondoka kwenye kundi la Konde Gang chini ya msanii Harmonize, ambapo tunafahamu alitoka kupitia kundi hilo na kuna sintofahamu nyingi sana ambazo zilitokea mara baada ya yeye kutoka pale, na kwenye interviews nyingi amefanya na media nyingi akajaribu kuzungumza maisha ambayo alikuwa anaishi. Sometimes akasema mpaka pesa alikuwa hapati. Akazungumza pia akatukumbusha kuna siku ambayo alipewa 20,000 na Kajala mara baada ya Harmonize kumkalia kimya muda mrefu sana. So Ibra alitoka pale, lakini kulikuwa na mambo mengi sana ambayo ameyazungumza kuhusu Harmonize, na kila mtu akawa anaona kama Harmonize ni mtu ambaye hakufanya fair wakati Ibra yuko pale Konde Gang. Lakini sambamba na hilo, Ibra pia alijaribu kuzungumza namna ambavyo Diamond amekuwa msaada kwake, kwa maana ya kwamba support aliyompa na mambo mengine mengi sana. So kuna jambo ambalo limetokea leo limeleta mshangao mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni mara baada ya msanii Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti teaser ya wimbo mpya ambao unakuja, na wimbo huo cha kushangaza amemshirikisha Ibra. Akaandika ujumbe mfupi sana kwenye ukurasa wake wa Instagram chini ya teaser hiyo ya video. Ameandika hivi: "Out of everything music comes first on Friday." Alafu akaandika Friendzone feat Ibra TZ. So hii ngoma inaitwa Friendzone na ameimba na Ibra TZ. Ameahidi kwamba Ijumaa hii ngoma hiyo itatoka. Nini ambacho kipo nyuma yao? Yani Ibra pamoja na Harmonize TZ, kwa sababu tunafahamu walikuwa na ugomvi, lakini leo hii hapa tunaona wanatoa ngoma ya pamoja. Tukutane kwenye comment, mtazamaji wa Mpenja TV. Hii ni Mpenja TV, habari za burudani. Mimi ni Given Kashimoto.